Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume iliyoandikwa na mtunzi Feti Lucas. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii msimu huu wa kwanza wote unapatikana kwenye application ya SMX App. Unaweza kuipakua Play Store kwa kuandika SMX App, alafu kaenjoy mwendelezo wote kabisa wa season ya kwanza kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 6 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Jacobo alikuwa ameondoka kwa rafiki yake Steve na alikuwa anaelekea nyumbani, na alikuwa amejiapiza kwamba lazima ajue siri gani ambayo kakake Jackson alikuwa nayo, kwa sababu siku hizi alikuwa amebadilika kitabia. Alikuwa analala nje vile ambavyo anataka yeye. Alikuwa anahitaji kujua kulikuwa na nini kiko nyuma ya pazia kwa kakake kubadilika hivyo. Alafu kizingatia Lina naye alikuwa amembadilikia ghafla tu. Karibu sana katika sehemu hii ya 7. Basi mara baada ya muda sasa alifika kwao akiwa na hasira za hali ya juu kweli kweli. Moja kwa moja Jacob alielekea kwenye chumba cha kaka yake Jackson, aliingia mpaka ndani kabisa bila hata hodi. Jacob, ni tabia gani ya kuingia kwenye chumba cha mtu bila kugonga? Unajua unatakiwa kuacha bangi zako Jacob. Ni kweli kabisa Jackson, nimevuta bangi. Wewe je, mnafiki mkubwa wewe. Jackson, nataka unieleze ukweli. Je, una mahusiano yote ya kimapenzi na Lina? Nijibu Jackson. Jacob, ni swali gani hilo ambalo unaniuliza mimi? Una hakika gani na hicho ambacho unazungumza sasa? Sina hakika, lakini na wasiwasi na wewe. Huenda kawa ni kweli kabisa una mahusiano na Lina. Nijibu kweli sio kweli? Jacob, naomba utoke chumbani mwangu. Sitoki mpaka unijibu. Wewe sikuamini kabisa hata kidogo siku hizi Jackson. Niambie ukweli sio kweli, kwa sababu siku hizi nakushuku sana wewe. Lina, una mahusiano naye chini chini ama huna? Sina mahusiano naye. Sasa umeridhika, si ndio manake? Kama huna mahusiano na Lina basi namuita mama sasa hivi ule kiapo kama kweli hauna mahusiano na Lina. Basi Jacob alitoka chumbani mle na kwenda kumuita mama yake, na mara baada ya muda akarudi. Mama, kama unavyomuona Jackson hapa siku hizi amekuwa ni tofauti kabisa kitabia. Wewe hujawaza kabisa kama Jackson kuna kitu anafanya na sisi hatukijui? Lakini mimi nimeshakiwaza kabisa mama kwamba Jackson anatuzunguka tu kwa nyuma. Namuuliza anakana kabisa. Hebu muulize kama kweli ana mahusiano ya chini chini na Lina ama la. Na unakumbuka kabisa wewe mwenyewe ulituhakikishia kwamba yeyote ambaye hatakusikiliza wewe basi sio mtoto wako, na akatafute mahali pengine na akatafute mama mwingine. Haya, muulize sasa huyo mtoto wako Jackson unayemwamini kwa asilimia zote. Eti Jackson mwanangu, kweli una mahusiano ya chini chini na Lina? Kwa Jackson alibaki kimya tu, hajibu kitu. Alikuwa anawaza sema ukweli ama aache. Huyo Jackson, si unaulizwa na mama ama mbona ujibu swali ambalo unakuuliza mama? Hebu Jacob tulia kwanza, mimi si ndo nazungumza na kaka yako Jackson au? Kwanza tupishe kidogo, nahitaji kuzungumza naye mimi mwenyewe. Umenielewa? Nenda nje ya nyumba. Nataka kuzungumza na kaka yako tukiwa peke yetu. Da, haina shida, mimi natoka tu. Basi Jacob ilibidi atoke na kuacha wale wale waweze kuzungumza. Mle chumbani walibaki Jackson pamoja na mamake tu wakiwa wanazungumza. Haya Jackson, nadhani sasa tuko wawili tu, mimi na wewe. Ina maana kwamba mimi ni mama yako, nataka kunificha kweli? Unajua kwamba mimi nakuamini sana wewe kijana wangu. Naomba nieleze ukweli, ule Lina una mahusiano naye bado? Au tuseme bado unawasiliana naye? Jackson sasa ilibidi avute pumzi kwanza na ukweli kwa mainama tu. Alivuta pumzi kujiandaa kusema ukweli kabisa. Mama, kwa kweli sihitaji kabisa kukudanganya hata kidogo mama yangu. Na kwa kuwa jambo hili mimi nilikuwa nataka nikufiche nikitegemea kwamba mwisho wa siku nitakuja kukueleza ukweli. Kwa alichozungumza Jacob ni kweli kabisa. Mimi ni kweli kabisa mama, nina mahusiano ya kimapenzi na Lina na mpaka dakika hii bado nawasiliana naye. Sihitaji na kuficha chochote mama. Ni bora tu nikuweke wazi tu mama. Lina nampenda sana. Nampenda kuliko maelezo yoyote yale mama. Lakini Jackson bwanangu, si unakumbuka kauli ambayo nilikwambia? Mama, moyo wangu umeshindwa kabisa kujizuia kuacha kumpenda Lina. Niseme ukweli tu, yule mwanamke hana ubaya wowote ule. Mama, unakumbuka kabisa Lina ndio alikuwa ni mwanamke wa kwanza kabisa aliyekuja kuzuia mapenzi yetu, alikuwa ni Jacob. Jacob ndio alikuja kuniharibia mimi kila kitu mama. Na nakumbuka kabisa nilikwambia kutoka siku ya kwanza kabisa amekuja kuomba kazi kwenye kampuni yangu. Nilikueleza, lakini Jacob akaja kuvuruga baadaye. Mama, unafahamu fika Najua fika wewe Lina humchukia hata kidogo mama, na ndio maana hata kazi umempatia. Lakini mama, nakuomba sana usije kumfukuza kazi Lina kwa sababu ameshindwa kabisa kukusikiliza. Hata mimi mwanao pia nimeshindwa kukusikiliza. Naomba usichukulie hizo sababu ndio za kumfanya Lina afukuzwe kazi. Lina hakuwa na sababu ya kukiuka maagizo yako, bali mimi mtoto wako ndio niliyemshawishi Lina kuwa na mimi na kutohofia chochote kile. Mimi ndio niliyetaka Lina awe wangu na sio yeye. Kwa hivyo nakuomba sana mama, usije ukamfukuzisha kazi Lina kwenye kampuni yako. Ile ndio kazi yake mama, inayomweka mjini. Mama, mimi kijana wako nimeshapenda, na hata wewe unajua jinsi mapenzi yalivyo mama. Lina na mimi tunapendana, isiwe sababu ya Jacob kutaka kuharibu mapenzi yetu. Mimi nampenda sana Lina na pia nakupenda sana wewe mama yangu. Kama utaona nimekosea, basi ni haki yako kuamua chochote mama. Mimi niko tayari kupokea adhabu yoyote kama ukihisi kwamba nimekosea. Jackson mwanangu, kwa kweli hayo maneno yako yamenifungua kweli kweli akili yangu. Ni kweli kabisa nimeona kwamba wewe uko sahihi. Ni haki yako kuwa na Lina mwanangu. Japo mimi sikuwa nataka ujenge ukaribu na yule binti kwa sababu hata ndugu yako pia naye anampenda. Na ndio maana nikajaribu kuwatenganisha. Nakumbuka nilishawahi kumuuliza yule binti kati ya vijana wangu wawili Jacob pamoja na Jackson, nani yeye anampenda zaidi? Aliniambia ukweli kabisa binti wa watu kwamba yeye anakupenda wewe Jackson. Sasa mdogo wako Jacob atakubali kabisa wewe ukiwa na Lina? Sijui ni lini atakuja kukubaliana na haya matokeo. Kwa Lina ni kama shemeji yake. Jackson kijana wangu, mimi sina shaka kabisa na wewe. Wewe huyo ndio mwanamke ambaye umempenda. Lakini nakuomba sana usifanye mambo ambayo yatamuumiza mdogo wako Jacob basi. Mimi sitaki kabisa mgombane watoto wangu, sawa? Mpende ndugu yako japo ana ukorofi wake, ndiyo yule ndugu yako Jackson. Sio kukuachia wewe uwe na Lina ndio sababu ya kujitawala mpaka ndugu yako akajisikia vibaya. Sasa nisikilize mwanangu. Nataka iwe Jacob asijue. Nataka Jacob ajue kwamba wewe hauna mahusiano yoyote ule na hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yako wewe na Lina. Mimi sitaki kabisa Jacob ajue. Sawa? Lakini ipo siku mimi ndio nitamweka wazi kwamba bora tu akubaliane na yote, kwa sababu yule binti hampendi. Kwanza atapendaje watu wawili tena wa familia moja? Na nyinyi ndugu kabisa tena tumbo moja? Nadhani umenielewa. Lina mimi sitamfukuza kazi. Ataendelea kufanya kazi kama kawaida. Da. Kusema ukweli na kushukuru sana mamangu kwa kuweza kunielewa. Na mimi natoka sasa naenda chumbani kwangu. Baadaye nitazungumza na Jacob na ataelewa tu, sawa? Nimekwambia sihitaji ugomvi na ndugu yako. Haya, uwe na usiku mwema, sawa? Maana muda wa kulala naona umeshafika sasa. Mama yule sasa alitoka zake chumbani kwa Jackson, wakati ule Jacob yeye alikuwa chumbani mwake tu. Mama yake aliona kwanza ufuate kijana wake mdogo, muda ule alikuwa ameshakoga na yupo kitandani tu anachezea simu bwana Jacob. Hey kijana wangu, kumbe bado ulikuwa hujalala tu. Ndio nimetoka kuoga sasa hivi mama. Na tuzungumze sasa mimi na wewe Jacob mwanangu. Wewe na kakako nawapenda sana wote wawili. Napenda kweli siku moja mje kuwa na maelewano. Lakini ni hivi, nimeshazungumza na kakako na amekiri kabisa kweli hana mahusiano yoyote ule ya kimapenzi na Lina. Kwa hivyo usiwe unamshutumu ovyo tu kakako, sawa? Mama, sio kama mimi namshutumu, nahisi ni kweli kabisa Jackson yuko na mahusiano na Lina. Lakini sawa, tuseme kwamba nimekubali kweli Jackson hana mahusiano na Lina. Lakini sasa mama, mimi Lina nampenda sana. Lakini Lina yeye sijui hata ni kwa nini anitaki, sijui ni kwa nini anipendi. Ama ni kwa sababu ya tabia zangu mama. Sasa mbona mtu anaweza kubadilika tabia mama na akawa ni mtu mzuri tu? Mimi naweza kuwa mwanamume bora tu na nikaacha kila kitu na nikawa ni mzuri. Lakini Lina asinifanyie mimi vile, nampenda sana. Jacob kijana wangu. Lakini yule mwanamke kakako naye ndio vile vile pia. Na ndio maana nimemkanya yule binti aache kabisa kunisumbulia wanangu mimi. Jacob, kama ni mwanamke basi utakuja kumpata mpaka mwenyewe utashangaa. Atakuwa ni mzuri na tabia zake ni nzuri pia kuliko hata huyo ambaye unasema unamtaka. Kwanza jaribu kuwa na tabia njema. Kila mwanamke atakutaka tu wewe. Hizo pombe, sigara, bangi, hebu achana nazo. Achana nazo alafu uone jinsi ambavyo wanawake wazuri watakavyoanza kukupenda. Mama, mimi nitakuja kubadilika, lakini Lina awe wangu kwanza. Kwanza kabisa Lina aniambie kwamba ananipenda mimi kwa dhati, ndipo mimi nitabadilika. Bila hivyo kukosa mahusiano na Lina na Lina kunikataa mimi ni kama vile nazidisha kunywa pombe na kuvuta sigara zaidi. Mimi kwangu mimi ndio naona kama vinanipunguzia mawazo hivyo vitu.
Unaambiwa kwamba Jacob sio mtu wa kushaurika hata kidogo. Licha mamake mzazi kujitahidi sana kumwelewesha, lakini bado hakuweza kabisa kusikia Jacob. Mama yule aliona mtakia usiku mwema Jacob na kisha kuondoka zake tu. Alifika chumbani kwake, lakini mama huyo alikuwa ni mwenye mawazo kweli kweli. Alikuwa hajui kabisa afanye kitu gani kwa sasa, maana vijana wake walikuwa wanafikia siku kabisa. Yani alichukua simu yake na kisha kumpigia simu Lina. Alikuwa anahitaji kuzungumza naye pale pale. Kwa Lina muda ule alikuwa anajiandaa tu kwa ajili ya kulala. Mara simu yake sasa ilianza kuita, na alikuwa ni mama yake na Jackson na Jacob ndio alikuwa anampigia. Na leo mama, shikamoo. Marhaba, ujambo? Mimi si jambo mama, sijui wewe. Mimi mzima nashukuru. Na nilikuwa naomba kwako Lina. Nilikuwa nahitaji kesho Jumapili tuweze kuonana mimi na wewe. Nina maongezi marefu sana na wewe, sawa? Haina shida mama, niambie tu ni wapi tuweze kukutana. Kesho nahitaji uje kwenye kampuni yangu kule kazini, ndio tutakutana huko huko. Sawa mama, basi haina shida. Haya. Lina alikata simu, lakini bado alikuwa anajiuliza maswali kwamba mama huyu alikuwa anakwenda kumwambia kitu gani? Mbona alikuwa amemuita kwa ghafla tu namna ile? Basi alipanda kitandani na kutafuta usingizi aweze kulala. Hatimaye asubuhi palikucha na Lina akiwa ameshajiandaa vizuri kwa ajili ya kutoka kwenda huko kazini kukutana na mama yao na akina Jackson na Jacob. Basi kwa Lina aliweza kufika kazini kule, na siku hiyo ilikuwa ni weekend, kwa hivyo wafanyakazi wote walikuwa wapo pale kazini. Wakati ule ule mama yao na Jackson pamoja na Jacob aliweza kufika wa kwanza kabisa kabla hata ya Lina. Akiwa ofisini kwake, Lina naye alimfuata kule kule, na mara baada ya kugonga mlango aliweza kukaribishwa. Haya Lina, kwanza nashukuru sana kwa ujio wako mkubwa wa kuweza kuheshimu wito wangu. Usijali kabisa mama, ni haki yangu kuheshimu wito wako wewe kama mama. Sawa Lina, lakini sasa nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nadhani unakumbuka vizuri mimi na wewe tulizungumza kitu gani? Ndio, ni kweli nakumbuka vizuri kabisa mama. Lakini mbona sasa ulishindwa kutimiza nilichokuambia? Kwa Lina alishangaa kweli kweli, maana hakujua kabisa kama Jackson alikuwa ameweka wazi mama yake kwamba alikuwa na mahusiano ya chini chini na Lina. Unamaanisha kitu gani mama? Nimeshajua ukweli wenu wote, na Jackson ameniambia kila kitu. Nikuulize, kweli unampenda kijana wangu Lina? Ndio mama, kusema kweli mimi nampenda sana kijana wako Jackson, na sina maana yoyote ile. Unajua Lina, nashuda kabisa, sijui nikukanye ama nikuache tu na kijana wangu, maana kwa sasa hivi vijana wangu yani siwaelewe kabisa. Mbona watu wanakupenda hivi jamani? Umewapa kitu gani kwani? Mbona wameshindwa kabisa kutambua kwamba duniani kuna wanawake wengi na wana tabia tofauti tofauti? Wameshindwa kabisa, wote wanakung'ang'ania wewe tu. Mama, mimi sina kibaya chochote ambacho nimewafanyia watoto wako, hasa nikifikiria watoto wako wote wawili wananipenda mimi, lakini mimi nampenda kijana wako mmoja tu, na mimi sikuhitaji kuwa na Jacob kutokana na tabia zake, na ndio maana sijavutiwa naye. Mama, najua fika kabisa kwamba naumia sana kuwa na watoto wako wanashindwa kabisa kuwa na maelewano mazuri kwa mambo kama haya, lakini hata mimi sipendezwi pia, hasa kuona wananigombania mimi mmoja. Lakini mama, mimi niko tayari kama utaona nimekuwa chanzo cha watoto wako kugombana kisa mimi, basi nakuahidi kwa sasa sitokuwa nao karibu kabisa na sitajenga mazoea nao tena, na kufanya hivi inaweza kusaidia kurudisha furaha ya wanao. Sitakuwa na Jackson kwa sasa na nitakaa naye mbali kabisa. Lina, mimi sijasema kwamba ukae mbali na Jackson, na usinihisi vibaya kabisa, kwa sababu mimi ni mama na lazima niumie kuona watoto wangu wanakorofishana. Umeona? Lakini mama, haina shida, nitakubaliana tu na yote, japo itakuwa ni vigumu sana kwangu kwa sababu nampenda sana Jackson. Nitakaa tu mbali naye kama unataka. Hapana, usijali mama. Mimi nimeshakuelewa nini ambacho namaanisha, na nimekubaliana tu na matokeo haya. Basi walizungumza sana mle ofisini, na hatimaye Lina alionekana kutoka ofisini mle na kuondoka zake. Hakuwa ni mwenye raha kabisa Lina, lakini ndo hivyo, alikuwa hana jinsi. Kwake alikuwa anajua ni nini anafanya, na yule mama amemuelewa kiasi gani. Alifika nyumbani kwake ambako alikuwa anaishi Magomeni na kuanza kupanga baadhi ya nguo zake na kuweka ndani ya mkoba. Hatukujua kabisa Lina kwa sasa alikuwa anakwenda wapi, lakini Lina alionekana kutoka na ile begi na kisha alifunga mlango wake na kuondoka pale. Alitoka na kisha kuita bajaji iweze kumpeleka Temeke kwa kaka yake Samuel. Hatimaye sasa mara baada ya mwendo ule aliweza kufika Temeke kwa wifi yake. Ilibidi amfuate Lina chumbani kwake, na muda ule sasa alikuwa yuko anapanga nguo zake kabatini. Hey, wifi, kulikoni tena, mbona mabegi?
Usijali wifi, nimeamua tu kwa sasa hivi ndio naishi hapa kwa kipindi hiki tu kichache. Lakini huenda kuna kitu sio bure Lina. Lina aliacha kupanga zile nguo na kisha kukaa pale kitandani na huku alikuwa anawaza kudondosha machozi. Ni kweli kabisa wifi yangu, kuna jambo. Nina matatizo sana tena sana, sijui hata nikueleze namna gani. Kwa sasa sina jinsi zaidi ya kukubaliana tu na matokeo. Sihitaji kuiharibu familia ya watu kwa sababu yangu mimi. Leo nimetoka kuzungumza na wale mapacha niliyokuambia wale. Mama yao ameniambia maneno ya huzuni sana. Anadai kwamba watoto wake kwa sasa hawana maelewano kabisa nyumbani. Anaumia kweli kwa vijana wake wamekuwa vile. Sasa mimi siwezi tena kuendelea kwa sababu ya kuvunjika undugu wao. Mimi sina hisia yoyote ile na Jacob wifi. Nampenda sana kaka yake Jackson, lakini sasa yeye hawezi kukubali. Nitapendwaje na ndugu wawili sasa? Mimi siwezi kabisa, siwezi. Na ukiangalia tayari nimeshalala kimapenzi na Jackson. Mimi nampenda yeye Jackson, lakini bora tu niwe mbali naye kwa sasa kuepusha yote. Nimekubaliana tu na yote japo naumia sana wifi. Pole sana wifi, lakini kwa sasa utakuwa unakaa hapa tu. Na vipi kule kwako, kwa nini umeondoka? Nimeondoka kwa sababu Jackson anaweza kwenda muda wowote ule pale. Itakuwa ni shida tena wifi. Nafuata kile mama yao anataka tu. Kama anahitaji furaha ya watoto wake, basi sina jinsi zaidi ya kukubaliana tu na yeye. Kweli pole sana wifi yangu, lakini usijali, ataisha tu. Lakini unajua utamweka Jackson kwenye wakati mgumu sana. Vipi na kazi? Na maana ndio umeniambia kwamba unafanya kazi kwenye kampuni ya mama yao. Itakuwaje sasa? Si anaweza kwenda kule kukuulizia? Ndio anaweza kwenda, lakini sina jinsi wifi, nitampoteza tu japo naumia. Ni Jacob ndio anaharibu kila kitu kati yangu mimi na Jackson. Yule mwanaume sio mzuri kabisa wifi. Kwanza kinachoniuzi ni tabia zake, ni mlevi sana Jacob. Anapenda sana kwenda disco kucheza na wanawake. Sasa hizo tabia mimi hapana. Ndio maana nikampenda kaka yake Jackson. Basi wifi, wewe pumzika, mimi naingia jikoni sawa? Usijali, twende tu wote tukapike kule kwa mama yao. Sasa naye aliweza kufika nyumbani mara baada ya kutoka kuzungumza na Lina kule kazini. Wakati ule kijana wake Jackson akiwa yuko pale nje alikuwa anapunga upepo tu. Mama vipi, ulienda wapi? Maana asubuhi nagonga mlango wako wewe mpaka basi. Ulienda wapi? Mbona hujatuaga? Kuna sehemu nilikwenda tu, usiwe na shaka mwanangu, lakini nahitaji kwanza nikapumzike. Vipi Jacob yuko wapi naye? Jacob bwana ametoka muda si mrefu hapa. Na ni kweli kabisa Jacob mara baada ya kutoka leo naende kwa rafiki yake Steve, maana huko ndiko kulikuwa na tulizo lake la moyo. Alifika zake na kisha kuingia ndani mpaka sebuleni. Wakati huo Steve ambaye ni rafiki yake alikuwa yuko pale sebuleni. Wewe Steve, kama unavyojua mambo yangu, nisogeze chupa ya bia basi nipige kwanza hapa. Jacob, yani rafiki yangu nakwambia kabisa kwamba sihitaji unywe sana bia. Kuna surprise kubwa sana nimekuletea. Nadhani utaipenda mwenyewe. Hiyo surprise iko wapi? Nionyeshe Steve. Usiwaze bwana, wewe ngoja tu. Mara baada ya muda sasa alionekana kutoka mdada mmoja chumbani mle na kisha kufika pale ambapo alikuwepo Jacob pamoja na Steve. Kwa Jacob hakuelewa kabisa kwa nini Steve ampatie surprise kama ile. Steve, huyu dada naye ni nani sasa? Ndio surprise yako ya leo hiyo. Sawa, yani nimeona unasumbuka sana kila siku na Lina wako, wakati watoto wakali wapo wengi tu. Hebu kwanza muangalie alivyojazia mtoto mzuri, yani special kwa ajili yako. Vipi, umempenda? Ah bwana Steve, we bwana. Lakini ni surprise nzuri, nimeipenda ndio. Na inaonekana ni bomba kweli kweli. Anaitwa nani huyu demu? Anaitwa Salama. Wao anaitwa Salama. Kweli ni mkali sana. Sio mbaya, basi twende zetu chumbani. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Tukisema kwamba Jacob alikuwa ni mchezaji, basi ni mchezaji kweli kweli. Je, huyu kweli ndio wa kumpenda Lina kweli huyu Jacob kwa tabia kama hizi? Kwa Steve sasa ilibidi atoke zake na kuacha Salama pamoja na Jacob aendelee tu kujigijiana. Lakini akilini mwake alibakia na maswali. Na je, kwa nini Steve alikuwa amefanya vile? Hatimaye masaa mawili baadaye yule bidada Salama alionekana kutoka zake na kuondoka zake, na kisha Jacob naye sasa alifuatia kwa nyuma. Wakati ule Steve alikuwa amekaa zake tu pale nje. Na ushamaliza kula chombo au sio? Ndio bwana, lakini anaonekana anaweza kweli ule demu. Muite tena basi siku nyingine. Yaani Jacob, najua kwa nini nimefanya kama hivi. Unajua ni kwa nini nimekupatia ule demu ambaye ni Salama yule? Ni kwa sababu nilitaka nikupime akili yako kama kweli una mapenzi ya kweli kwa Lina ama la.
Kusema kweli sijategemea kabisa Jacob kama yule mwanamke angekuwa da kiasi hiki. Hivi ni kweli wewe ndio wa kumpenda Lina, wewe wa kusema kwamba wewe ni mwanamke wako Lina? Sidhani kabisa Jacob, sidhani. Yaani umeshindwa kabisa kujicontrol hisia zako wewe, kweli umejawa na tamaa rafiki yangu. Kwa nini uendelee kumganda Lina wakati umpendi? Unahitaji tu kumchezea. Wewe humpende kabisa Lina Jacob, na kama kweli ungekuwa unampenda na una nia kutaka kulipata penzi lake Lina, basi nafsi ingekusuta kufanya mapenzi na huyu Salama, lakini wapi umefurahia? Nafsi haijakusuta kabisa na wala hujawaza kabisa kama ukifanya hivi itakuwa sio vizuri. Mimi leo nakuchana tu makavu mshikaji wangu. Wewe hauna mapenzi ya kweli kabisa na Lina. Bado najiuliza na kwa nini unaendelea kushindana na kaka yako Jackson wakati Lina mwenyewe humpendi. Wewe sio mwaminifu kabisa Jacob. Leo ndio nimeamini hilo. Hiyo mipombe yako na kunywa ya kinafiki tu rafiki yangu. Na nadhani unajifanya kumpenda sana Lina ili kusudi mkomo wetu kaka yako. Hutaki mafanikio ya wenzako wewe. Na kuchana leo kwa sababu nimekuona wa mwisho kabisa Jacob. Maisha kweli nimeshangaa sana mshikaji wangu. Badilika basi. Badilika Jacob. Kwa hivyo sasa Steve anataka kuniambia kwamba muda wote ulikuwa unanijaribu tu, si ndio manake? Basi poa, kuanzia leo wewe sio rafiki yangu. Mnafiki mkubwa wewe. Jacob aliingia ndani ya gari na kisha kuondoka zake. Hakuna hata kimoja ambacho kilikuwa kimemwingia. Hakujisikia hata aibu mara baada ya kuelezewa ukweli. Tukirudi kule kwa Jackson, na sasa alikuwa anaonekana kuingia ndani ya gari lake na kuondoka zake. Na mara baada ya mwendo mrefu alionekana kufika kwa Lina nyumbani kwake. Hakutaka kabisa kumwambia Lina kwamba alikuwa anaenda kwake, akitegemea kwamba atamkuta tu, bila kujua kwamba kumbe Lina maskini alikuwa ameshaamua kwenda kukaa kwa kakake huko Temeke. Alikuwa amehama kabisa pale nyumbani kwake. Alifika mpaka mlangoni kwa Lina kwa ajili ya kufungua mlango. Alishangaa kuona kwamba mlango ulikuwa umefungwa. Aligonga sana mlango lakini bado hakuitikiwa. Mara mpangaji wa chumba cha pembeni aliona atoke. Habari kaka, vipi, umekuja kumuulizia Lina? Ndio dada. Lina hayupo kaka, ameondoka hivi leo akiwa na begi kubwa la matairi. Naona hawezi kurudi leo wala kesho. Kwa Jackson aliona sasa achukue simu yake na kumpigia Lina, lakini simu yake ikawa haipokelewi kabisa. Alipiga we simu yake lakini bado ilikuwa haipokelewi. Hakuelewa kabisa ni kwa nini Lina alikuwa apokei simu. Kwa Lina alikuwa nje ya wifi yake bila kujua simu yake alikuwa anaita sana huko ndani. Aliona kwanza arudi ndani kuangalia simu yake. Alishangaa kweli kweli kukuta missed call 5 za Jackson pamoja na meseji moja. Aliona kwanza asome ile meseji, na mtumaji alikuwa ni yule mpangaji mwenzake yule. Lina, kuna mgeni wako amekuja hapa leo na mpaka sasa hivi bado yupo hapa. Naona nakuulizia wewe tu. Lina alisoma ile meseji ya wakati ule Jackson naye alikuwa anapiga simu yake. Kwa Lina alianza kusita kutaka kupokea simu ya Jackson, na aliona apokee tu. Kwake kudharau simu ya Jackson ilikuwa ni jambo ambalo hakuwa analipenda siku zote. Halo Lina, vipi, mbona hivyo lakini mpenzi, simu yako nakupigia kwa zaidi ya mara 5 lakini upokei. Tatizo nini? Ama ulikuwa mbali na simu? Ndio. Okay sawa, lakini mimi niko kwako hapa, lakini nashangaa umeondoka. Mpaka jibu zako ndio umeniambia kwamba umeondoka na begi. Wapi umeelekea? Mbona hujanipatia taarifa kwamba unatoka? Kuna sehemu nipo, nimeenda kwa kaka. Kwa kaka yako? Lakini kwa nini sasa hujaniambia kwamba unaenda huko? Mimi niko hapa kwako, na urudi lini? Kwa sasa bado sijafikiria kurudi huko Jackson, namuuguza mama. Na okay basi sawa, lakini kesho naomba urudi basi. Unajua sijakuona tangu juzi, kesho urudi basi, nimekumisi kweli. Kwa kesho hapana kabisa Jackson, haitawezekana. Kesho nikitoka kazini basi kuna mambo nitafanya, alafu sasa hivi nina kazi nahitaji kufanya baadaye basi. Lina alikata ile simu ya Jackson kiaina. Alikuwa hahitaji kabisa kuweka tena ukaribu naye, maana ndio tayari alikuwa ameshazungumza na mama yao kwamba hatoweka ukaribu naye kwa mara ya pili. Kwa Jackson hakuelewa kabisa ni kwa nini Lina amekuwa kama vile ghafla tu. Haikuwa kawaida kwake kabisa kupuuza vile ama kuwa busy na mambo mengine kama vile akayaweka mbele na kuacha kuzungumza naye. Lina roho yake ilikuwa inamuuma kweli kweli, lakini sasa alikuwa anawaza afanye kitu gani. Jackson alikaa mle ndani ya gari lake kwa dakika kadhaa na kisha akatuma meseji kwa Lina. Lina, kwani mbona mimi sikuelewi ghafla tu hivyo mama? Umekuwaje hivyo wewe? Lina mara baada ya kusoma ile meseji naye akamtumia meseji Jackson. Jackson, nakuomba rudi nyumbani kwa sasa hivi niko busy. Jackson mara baada ya kusoma ile meseji hakuelewa kabisa. Alichofanya yeye ilikuwa ni kuwasha gari lake na kisha kuondoka.
Ikiwa tayari imeshafika jioni na Jackson alikuwa tayari amesharudi nyumbani, lakini siku hiyo alikuwa ni mnyonge kweli kweli. Hakuwa na raha kabisa Jackson mara baada ya kumuona Lina alikuwa amebadilika ghafla na amekuwa ni mtu wa kumpotezea kiivo tu. Hatimaye siku nzima ilipita na tayari usiku uliingia. Kwa Jackson aliona alale kwanza na kesho yake atajua ni kitu gani afanye. Ni kweli usiku ule ulipita na asubuhi na mapema kabisa kama ilivyo kawaida yake, Jackson aliamka wa kwanza kabisa na kuanza kujiandaa aweze kwenda kazini. Na mara baada ya muda sasa Jackson aliweza kutoka na kuingia ndani ya gari lake na kisha aliondoka zake kuelekea kazini. Kwa mwendo ule mrefu wa Jackson uliweza kumfikisha maeneo ya kazini, lakini kwa Jackson alikuwa anaonekana kufika kwenye kampuni ya mama yake. Alikuwa amekuja kufanya kitu gani Jackson kwenye kampuni hii ambayo Lina alikuwa anafanyia kazi? Alifika na kisha kuingia ofisini akiwa anamsubiria Lina tu. Na kwa Lina kweli alionekana kuwasili kazini pale akiwa hana hili wala lile kwamba Jackson kwa sasa yuko pale kazini pia. Aliingia zake ndani ya kampuni hiyo na kuelekea ofisini kwake, lakini ghafla kwa mbele ya kuamini kile ambacho alikuwa anakiona Lina, alikuwa anamuona Jackson mbele yake. Lina, kwa kweli nimeamua kabisa kukufuata mpaka hapa kazini kwako. Lina, kweli kwa majibu ya jana sikuridhishwa nayo kabisa hata kidogo. Nikajiuliza, Lina wangu ninayemjua mimi hawezi kunipuuza mimi namna vile. Naomba niambie, kwani tatizo nini mpenzi? Mbona umekuwa kama unajiweka mbali na mimi makusudi kabisa, hutaki kabisa ukaribu na mimi? Jackson, huu ni muda wa kazi, unajua si ndio? Kwa sasa ungetakiwa kuwa kazini kwako na sio hapa. Samahani, naomba niweze kwenda. Lina, hapana, kwa nini sasa umekuwa hivyo ghafla tu kama hivi? Ni kitu gani ambacho nimekosea kwako? Niambie basi mpenzi, niweze kujua na sio kunikaushia kama hivi kama unijui. Naomba Lina, zungumza na mimi basi, uniambie tatizo nini? Hakuna tatizo lolote Jackson. Kwa sasa hivi ni muda wa kazi tu. Naomba rudi kwenye kampuni yako uendelee na kazi. Narudije sasa na wewe unanipatia wakati mgumu kama hivi Lina? Sikuelewi kabisa Lina, yani sikuelewi kabisa action zako na kuuliza tatizo nini huniambii. Why? Why umekuwaje wewe Lina? Ama ndio tayari ushampenda Jacob? Jana tu kuwasiliana naye ndio ameshakulaghai. Si ndio Lina eh? Hauoni tena thamani yangu mimi? Tayari nimeshamweka wazi mama kwamba nina mahusiano na wewe na mama amekubali vizuri tu. Lakini wewe mwenzangu naona umeshabadilisha maamuzi yako na kuamua upande mwingine. Kwa nini lakini Lina? Nakuuliza Lina, kwa nini? 100% ni kwamba Jacob, mimi najua kwamba 100% ni kwamba Jacob tayari amesha kuingia kwenye akili yako. Na unaanza kunisahau mimi kidogo kidogo Lina, si ndio? Unaambiwa kwamba Jackson maneno hayo yote alianza kumtoka pale akiwa na waza vingine kabisa. Kwa Lina hakuwa na nia mbaya kabisa na Jackson. Labda eti kwamba alikuwa hamtaki. Hapana. Lina alikuwa anampenda Jackson siku zote. Lakini sasa tayari alikuwa amekubaliana na mama yao kwamba ataheshimu kile mama yao anataka. Naye ndiyo maana amekuwa vile. Na sasa kwa mwenzetu Jackson kashaanza kufikiria kwingine kabisa. Na ndiyo kwanza anaanza kumlaumu sana Lina eti anampenda Jacob, wakati yeye hana mawazo kama hayo kabisa kabisa. Jackson, hapana. Hapana Jackson, ni tofauti kabisa na hivyo ambavyo unavyofikiria. Kwa nini lakini unafikiria kama hivyo? Mimi nitaweza vipi kwa na Jacob sasa? Mimi nakupenda. Kabla hajamaliza kuzungumza Lina, Jackson akamkatisha pale pale. Haunipendi wewe Lina kabisa. Nimeshakuona kabisa kwamba hunipendi yani, na kama ungekuwa unanipenda mimi usingenitema kama unavyonitema sasa hivi. Mimi nimeshaelewa sasa, ndio maana Jacob jana akawa ametoka nyumbani na inawezekana kabisa tayari umeenda wote guest na mkaenjoy pamoja ile jana, ndio maana nyumbani hukuwepo. Hata jana ukanidanganya kwamba uko kwenu, kumbe sio kweli kabisa. Unawezaje kunifanyia mimi kama hivyo kweli Lina? Yaani kwa Lina mpaka akajikuta akiwa anajuta sasa kuamua ule uamuzi wake wa kumkausha Jackson. Alikuwa anategemea pengine ungemsaidia, lakini ndio kwanza alikuwa ameharibu kabisa. Anashindwa kabisa anzia wapi kumwelewesha Jackson aweze kumuelewa. Tayari Jackson alikuwa ameshaanza kumfikiria vingine kabisa Lina. Basi Lina akiwa anajaribu kuzungumza ili kusudi kumtuliza Jackson huku akiwa anamsogelea karibu yake, mara akawa anashangaa kuona kwamba Jackson alikuwa anarudi nyuma kuashiria kwamba Lina simsogelee. Hapana Lina, usinisogelee, mimi sihitaji kabisa. Najua unaniigizia tu mimi ili kusudi nikuamini, lakini siwezi kabisa nikaamini chochote kile kutokea kwako sasa hivi. Umeshaamua kunikaushia kwa kuwa Jacob amekudanganya jana, basi poa, haina shida. Kwa sababu naona unanilazimisha sana nirudi kazini, nirudi kazini ili uweze kumuita Jacob aje hapa, si ndio maana yake kukuchukua muende kwakwe akapaone kwako. Na nadhani hata Jacob tayari umeshamueleza wapi anakaa, si ndio?
Lina, acha kuniingizia mimi kwa sasa hivi. Mimi nina akili zangu timamu, sawa? Hapana Jackson, kwa nini lakini unafikiria hayo yote? Mimi si kwa hivyo, lakini sio kama nafikiria hivyo. Lakini ni kweli kabisa Lina, umeamua kunikataa mimi mazima. Haya poa. Wewe nenda kwa Jacob, si umeona kwamba nafai? Basi wakiwa wanaendelea tu kubishana pale kwenye kampuni, Lucy yule bidada sasa akawa pembeni amejibanza tu anasikia kila kitu. Akajua kabisa kwamba hawa wapenda nao walikuwa wameshagombana. Ni heri atafute chance ya kutaka kuwa na Jackson na yeye. Basi taratibu Lucy alisogea pale ambapo alikuwepo Jackson pamoja na Lina. Jamani, kulikuwa ni tena hapa, mbona kama kuna ugomvi? Eti Lina, nini tena umeshamkera bwana wako? Jackson, nini tena? Mimi nilijua tu lazima haya yote angetokea. Huyu mwanamke Lina ni malaya kabisa kama nini huyo. Haridhiki kabisa na mwanaume mmoja Jackson. Ameshazoea siku zote kudanga tu, yani badala ya tulia na bwana wake anayempenda ndio kwanza na haribu kabisa bahati yake. Pole sana Jackson, mimi niko nitakufariji tu, lakini huyu mwanamke sio saizi yako kabisa. Kwa Jackson hakuzungumza kitu zaidi ya kuondoka zake tu pale. Kwa Lina alibaki tu akiwa anamuita Jackson bila mafanikio yoyote. Tayari Jackson alikuwa ameshakasirika, akiwa anataka kumfuata Lucy alimsukumiza kwa kumrudisha nyuma. Na Lina bahati mbaya akarudi nyuma na kisha kuanguka chini. Na kuuliza wapi unaenda, unataka kufuata Jackson si ndio manake? Maskini mkubwa wewe, maana nakuonea mpaka huruma kabisa. Haya yako wapi sasa yale mapenzi yote ya kukisiana kwenye simu? Yamepotea sasa hivi, si ndio? Sijui nikusaidia kulia ama nikucheke tu. Yaani nimefurahi kweli kweli siku ya leo. Sasa nisikilize kwa makini wewe sangara mmoja, sawa? Umelikoroga sasa, utalinywa. Umeamua kumsaliti Jackson eh? Kwanza nashangaa yule chapombe sijui umempendia kitu gani yule. Yule Jacob mlevi mmoja tu ndo unampenda wewe? Pole sana. Sasa kuanzia sasa hivi nitahakikisha na kuwa na Jackson. Nitatumia fursa hii ili kusudi Jackson awe wa kwangu mimi na kusahau kabisa wewe. Lucy alizungumza pale kisha aliondoka zake na kumwacha Lina akiwa bado tu pale chini. Alikuwa na mawazo tele kichwani mwake. Alijikuta tu alikuwa anamwaga machozi pale pale. Basi Lina aliinuka pale chini alipodondoka na moja kwa moja alifika ofisini kwake. Siku hiyo Lina hakuwa ni mwenye raha kabisa, hasa mara baada ya kugombana na Jackson muda mfupi uliopita. Aliona potezee tu hilo swala na kuanza kufanya kazi zake kiofisi. Jackson naye mara baada ya kuondoka kule kwenye kampuni ya mama yake aliweza kufika kazini kwake. Alikuwa ni mwenye hasira kweli kweli siku hiyo Jackson. Alifika na kisha kuingia ofisini kwake na alikuwa anazunguka huku na kule. Alikuwa anawaza mengi sana hadi kiti alikuwa anaona kama kilikuwa kina miba hivi kukalia. Mara alifika huyo sekretari wake Angel ofisini. Alishangaa kweli kweli kumkuta Jackson yuko katika hali kama ile. Bosi, vipi naona leo kama hauko sawa sawa kabisa, vipi kuna jambo lolote linakutatiza? Ni kweli kabisa Angel, kuna jambo bado sielewi kabisa. Lina kwa sasa ananipatia wakati mgumu kabisa yani. Amebadilika sana Lina, huwezi kabisa kuamini. Kwa sasa anajifanya kama anajui kabisa. Ananikwepa kiasi kwamba anashindwa kabisa kumuelewa na matatizo gani hadi afanye kama hivi. Nimechukia sana kusema kweli leo kwa sababu jana naenda kwake na kuta hayupo. Napiga simu yake ya mara 5 kabisa apokei, anakuja kunipokelea baadaye kabisa. Namsemesha ananijibu mkato tu. Hivi maana yake nini Angel? Haya, jana pia namuuliza yuko wapi na ananiambia kwamba yupo kwa kaka yake sijui Temeke huko. Hajaenda kwa kaka yake wala nini, alikuwa ananiongopea tu. Mimi najua. Lakini bosi wewe unajua umekosea sana kumfokea vile, kwa sababu unamsingizia tu bila kujua ilikuwaje. Yaani hujajua ukweli wake uko vipi. Mpaka kama kukukaushia hujajua. Lina, kwa mimi naamini kabisa hawezi kukufanyia vile ambavyo nafikiria wewe. Wewe hatua ya kwanza kabisa ungemweka chini na kumuuliza sababu ya kufanya vile ilikuwa ni ipi, angekujibu. Angel, hivi unajua nimemlazimisha mara ngapi Lina nieleze tatizo nini, lakini hakuwa tayari kabisa kuniambia chochote kile. Unadhani pale atakuwa amefanya bahati mbaya? Amefanya makusudi kabisa, tena makusudi. Siwezi kabisa nikamwamini Lina kwa sababu nimembembeleza niambie ukweli, lakini wapi? Ni wazi kabisa kwamba hanipendi kwa sasa hivi na hayupo tayari kuwa na mimi tena. Hanitaki tena, lakini haina shida. Kama ameshaamua kuniumiza, basi poa tu, nitafanyaje sasa? Pole sana bosi kwa aliyokukuta we pamoja na mwenza wako. Lakini la kukushauri bosi wangu ni kwamba usiwe unaamua kitu bila kujua sababu. Hebu jaribu kwanza kutafuta sababu ya Lina kuamua kukufanyia vile ni ipi. Moja, jua sababu. Yaani kabla kuzungumza chochote kile, jua kwanza sababu.
Huenda unavyofikiria wewe ni tofauti kabisa na hali halisi ilivyo. Haya bosi, nimekuletea baadhi ya mafaili unatakiwa kuyasaini hapa. Naiweka mezani hapa, na kama utakuwa na muda mzuri wa kutia saini basi utaweka. Mimi narudi ofisini mwangu. Secretary Angel aliondoka zake na kisha kumwacha Jackson akiwa bado tu amesimama. Kule kwa Lina naye sasa aliendelea tu na kazi zake za kiofisi kama kawaida, na huko mawazo tele yalikuwa yanamwandama kwenye akili yake. Alifika Lucy kwenye akili yake na kumsemesha. Yaani nakuona kabisa hapa ufanyi kazi za ofisi, upo tu na lemba lemba tu. Sitaki mchezo na kazi hapa, sawa? Kuna barua moja nataka uiandae na tena kwa ufasaha zaidi. Wale wako uharibu hiyo barua, sawa? Yaani utaiandika hata mara 10. Na hakuna kuondoka nyumbani mpaka uhakikishe unamaliza hiyo kazi. Kwanza najiuliza unawahi kuondoka kusudi uende wapi wewe? Kwa Jackson ama wapi? Pole sana kwa sababu kwa sasa hivi Jackson hana kabisa mpango na wewe. Utajipatia pressure za bure tu ukuondeana wewe kama sindano. Haipiga kazi dada, hakuna mchezo kabisa hapa. Yaani kwa sasa Lucy alikuwa anampelekesha kule kweli Lina pale ofisini kama punda. Utasema kampuni labda pengine ilikuwa ni ya kwake binafsi. Lucy aliondoka na kisha kumwacha Lina alikuwa pale tu ofisini. Aliona anafanya hiyo kazi ambayo alikuwa amepewa na Lucy. Hatimaye masaa yalizidi kusonga mbele na muda wa kazi uliisha. Baadhi ya wafanyakazi waliweza kuondoka na hata Lucy naye aliondoka. Alibaki Lina pamoja na baadhi ya walinzi wa kampuni ile wakiweka usalama. Ikiwa imefika saa 2 za usiku, Lina akiwa bado hajarudi nyumbani, alikuwa anaandaa hiyo kazi ambayo alikuwa amepewa. Basi alikaa hapo mpaka usingizi ulimchukua kabisa. Alikuja mmoja kati ya walinzi wa ofisi ile na kisha kumwamsha Lina. Kwa Lina ndipo sasa akajua kumbe alikuwa hajaondoka. Alifunika vitu vyake na kisha kuzima kompyuta na kisha alitoka ofisini mle. Aliondoka kabisa na kutoka nje. Kwa kuwa muda ulikuwa umekwenda sana, alichukua simu yake na kumpigia wifi yake. Alimtaarifu kwamba kwa leo hatoenda Temeke na ataenda kulala kwake Magomeni. Basi alichukua taksi iweze kumpeleka kwake ambako alikuwa amepanga. Na baada ya mwendo ule sasa alifika nyumbani kwake. Cha kwanza leo naoge kwanza kutoa ule uchovu wa kazini. Aliona haipo haja ya kula kwa sababu hakuhisi njaa yote ile muda ule. Alipanda kitandani kwake na kisha kutafuta usingizi. Lakini kwanza aliwaza mpaka muda huu Jackson hajamtumia meseji yoyote ile wala kumpigia simu. Akajua kwamba kweli kabisa Jackson alikuwa ameamua kumkaushia kiaina. Aliona kwamba mpigie yeye huenda atampokelea simu yake, lakini wapi, mara baada ya kupiga simu ile haikupokelewa kabisa. Alipiga tena na tena, lakini bado simu ile haikupokelewa. Aliweka simu yake pembeni ya mto na kisha akalala zake tu. Kule kwa Jackson naye muda wote ule alikuwa amelala tu mpaka muda ule, na simu yake alikuwa ameichomeka chaji na huko alikuwa ametoa mlio kabisa wa simu ile. Aliposhika simu yake ndipo sasa alikuta miskolo mbili za Lina. Aliweka simu yake pembeni na kuvuta taulo kisha akaingia bafuni. Naye mara baada ya kuoga alitoka chumbani humo na kisha kuelekea sebuleni alipo mama yake na Jacob akiwa amekaa tu. Umeamka eh? Naona leo umerudi mnyonge sana hivyo, una tatizo gani? Na kuna tatizo lolote ile mama. Nilichoka tu kwa kazi za ofisini. Basi akiwa amekaa zake pale, mara meseji ya Lina iliingia kwenye simu yake. Naomba usininyamazie hivyo Jackson, sina kibaya chochote ambacho nimekifanya kwako. Na usihisi labda pengine sikupendi, mimi nakupenda sana. Lakini kwa kuwa umeshindwa kabisa kuniamini kwamba siwezi kukusaliti, siku moja utakuja kuelewa ukweli. Nikutakia usiku mwema. Jackson alisoma ile message na kisha kuweka simu pembeni na alikuwa anamwangalia tu Jacob. Sema ni Jacob, naomba kuzungumza na wewe. Tangu lini mimi nikawa na nafasi ya kupoteza muda wangu kuzungumza na wewe? Sema shida yako hapa hapa na kusikiliza. Sio hapa, twende chumbani tukazungumze. Sina muda huo na sitaki mazoea kabisa na wewe, mpuuzi tu. Jacobo aliinuka na kisha kuondoka zake nje. Alitoka na kisha kuchukua simu yake na kumpigia Steve yule rafiki yake. Wakati ule mama yao aliinuka na kisha kwenda zake chumbani kulala. Oya Steve, vipi, ni aje? Ni aje tena? Si ndo wewe jana uliniambia kwamba mimi sio rafiki yako tena, mbona sasa unanipigia simu kuniambia ni aje? Ni aje kitu gani sasa? Wewe kwamba mimi ni rafiki mnafiki eh? Si ndio? Basi poa, achana na mimi bwana, usinitafute Jacobo. Samahani sana rafiki yangu Steve, zile zilikuwa ni hasira tu. Kwa sababu na wewe ni kipimo gani kile ambacho ulinipatia? Kuniletea demu yule salama kweli na kuniambia ni surprise yangu. Na mimi nikajua ni kweli bwana ni surprise, maana mimi sikuwahi kuonja hata penzi la Lina. Na ndio maana najawa na tamaa za kulala na mademu, lakini napita nao tu. Tusameane bwana rafiki yangu.
Ni hasira tu. Mimi nilipotoka jana homo moja kwa moja nikasema kwamba nije kwako kwa ajili ya kufurahia na kunywa pombe. Maana ndio naona vina niliwaza kwa sasa, lakini nashangaa leo hii unaniambia kwamba eti kuna surprise yangu. Na mimi niikatae kweli? Steve ungekataa surprise? Poa bwana. Alafu mbona msimu wako unakoroma vipi? Ah, da ese. Simu yangu iliingia maji bana, na hapa nimeweka loud speaker hapa. Basi wakiwa wanaendelea tu kuzungumza, kumbe mle ndani Jackson alikuwa amekaa dirishani anasikiliza yale mazungumzo yote, na aliweza kumsikia Steve na hata Jacob mwenyewe pia. Ndio alikuwa anaanza kujiuliza kumbe fikra zake ni tofauti. Alikuwa akimfikiria Lina kwamba jana alikuwa na Jacob na kumbe hakuwa naye kabisa. Hapo ndipo sasa akajua kwamba huenda Lina alikuwa na sababu nyingine ya kufanya vile. Muda wote alimfokea sana Lina kwamba alikuwa na mahusiano na Jacob, kumbe haikuwa ni kweli kabisa. Tayari alikuwa ameshamfikiria mwenzake vingine kabisa bwana Jackson. Pale pale sasa alishuka simu yake na kuanza kumpigia Lina. Simu iliita sana na kuita kule kwa Lina, lakini haikuwa imepokelewa. Lina alikuwa amepitiwa na usingizi muda ule na kulala kabisa. Jacob alipoona kwamba Lina apokee simu, alienda chumbani kwake na kisha kutoka na shati. Alichungua na funguo ya gari mkononi akiwa anahitaji kuondoka. Kwake aliona kwamba aende nyumbani kwake Lina ambako alikuwa amepanga. Japo alikuwa ajui kabisa kama Lina siku hiyo aliamua kulala kwake. Yeye aliona kwamba bahatishe tu, kama atakuwepo basi sawa, kama atakuwa hayupo kule Magomeni basi atarudi zake tu. Aliingia ndani ya gari na kisha kuondoka zake. Ilikuwa ni saa 4 za usiku. Safari ile ya Jackson iliweza kumfikisha nyumbani hapo kwa Lina ambako alikuwa amepanga. Akiwa amepaki gari yake nje, aligonga ule mlango wa geti na kuingia. Alisalimiana na wale wa majirani zake na kisha akasogea mlango wa Lina. Mara kaona ndani humo kulikuwa na mwanga wa taa. Hapo ndipo akajua kabisa kwamba kumbe Lina siku hiyo alikuwa pale kwake. Kabla hajagonga aliona ajaribu kama mlango ulikuwa umefungwa ama ulikuwa wazi, na alipojaribu kufungua ule mlango ulikuwa hujafungwa. Aliona hakuna haja ya kugonga na moja kwa moja aliingia mpaka ndani. Kutoka sebuleni anakuta Lina hayupo sebuleni. Alipoingia pale sebuleni anakuta Lina hayupo pale sebuleni. Akajua kabisa kwamba huenda atakuwa chumbani. Alianza kuita, lakini kwa Lina alikuwa hasikii kabisa, na alikuwa amelala bila kujua kwamba Jackson yule ambaye alikuwa amemfokea siku ya leo ameshafika pale nyumbani kwake na yupo hapa. Basi Lina akiwa amelala zake tu kwa Jackson, ilibidi sasa aelekee chumbani mwake, huenda kawa kalala. Basi alifungua mlango ule taratibu bila fujo yoyote ile, na alipoangalia kitandani kweli alimkuta Lina alikuwa amelala zake, hana habari hata kidogo. Alichokifanya yeye ilikuwa ni kusogelea pale pale alipokuwa amelala Lina pale kitandani. Alimbusu kwenye shavu lake na huku alikuwa anamshika zile nywele zake. Ndipo Lina naye aliposhtuka usingizini mara baada ya kuona kama kuna mtu alikuwa anamshika, ghafla kufumbua macho na kutana uso kwa uso na Jackson. Kwa kweli ilikuwa ni kama mshtuko kwake, maana kujua kabisa ni muda gani Jackson alikuwa amekuja kuingia na kufika chumbani mwake. Bila kusema kitu, Lina aliinua mwili wake na kisha kuweka vizuri, maana alikuwa amevaa kanga moja tu ya kifuani. Hata ile staili ambayo alikuwa amelala alikuwa anaijua mwenyewe pia. Alibaki tu akiwa anashangaa, Lina huyu ni Jackson kweli ama alikuwa anaota? Maana akikumbuka mara ya mwisho kulitokea ugomvi kati yao na Jackson akawa ni mwenye hasira sana. Sasa inakuwaje leo amefika kwake tena kama mzimu? Kwanza alikuwa ameingiaje ndani? Ndipo sasa alipokumbuka kwamba kuna muda alitoka na kwenda chooni, na aliporudi kulala ule mlango aliurudisha tu bila kuwekea komeo. Pole sana kwa kukushtua, eh? Hamna shida, Lina alijibu vile na kisha alikaa kimya tu, maana hakutaka kabisa kumwangalia Jackson kwa wakati ule. Na akikumbuka vile maneno yake aliyokuwa ameambiwa na Jackson kwamba alikuwa muamini tena, basi ndio alikuwa anazidi kumuumiza zaidi. Najua utakuwa umeshangaa sana kuniona mimi hapa muda huu. Kwanza na mimi sikutegemea kabisa kama leo ungekuwepo hapa kwako na sio kwa kakako kama ambavyo ulisema jana. Nilichelewa kurudi kazini nikawa na bora tu nilale kwangu, lakini kesho nitakuwa kwa kaka. Okay, sawa Lina, hamna shida. Lakini sasa kwa nini umeamua ghafla tu kuhamia kwa kakako? Naomba nipatie sababu basi. Nimeona tu nikalale kwa kaka tusaidizane kuuguza mama, maana tumemtoa hospitali na sasa yuko nyumbani. Ni hivyo tu basi? Ndio. Lakini Jackson, mimi bado sijaelewa kwa nini umekuja hapa. Mara ya mwisho nakumbuka ulinikasirikia sana kule kazini, mbona sasa uko hapa? Naomba nisamehe sana Lina, maana nilikufikiria vibaya sana kusema ukweli. Kukwambia kwamba una mahusiano ya kimapenzi na Jacob ilikuwa ni mafikirio mabaya, na ndio maana unaamua kunipuuzia.
Nisamehe sana, na ndio maana nikaona nikupigie simu kusudi kukuomba msamaha. Na nilipoona kwamba simu yako haipokelewi ndio nikasema kwamba nikufuate huku huku. Japo nimebahatisha tu, sikuwa najua kama nitakukuta. Sawa. Lakini sasa Lina, ni kitu gani hicho ambacho unanificha na hutaki kuniambia? Mbona kama sasa hivi huhitaji tena kuwa na mimi? Tatizo ni kitu gani? Yaani umepoza kweli, hata haunichangamki kabisa. Na kuna tatizo lolote lile Jackson? Sio kweli Lina. Tatizo lazima liwepo, mimi najua. Lina, tayari nimeshakueleza kwamba mama yangu ameridhika mimi kuwa na wewe. Lakini bado unahofia tu. Unahofia kitu gani kwani? Niambie basi Lina, shida ni nini kwani? Naomba nikwambie tu kweli Jackson. Mimi kwa sasa hivi wewe pamoja na ndugu yako mmeniweka katika wakati mgumu sana kweli. Nilizungumza na mama yako jana na bado anadai juu ya swala la wewe na Jacob kukosa maelewano kabisa nyumbani kisa mimi. Mama yenu anaumia sana mpaka lawama zote zinakuja kwangu mimi. Anasema ni kwa nini watoto wake wamekuwa vile. Amelalamika kweli kweli jana kwa sababu anasema kwamba anachohitaji yeye ni furaha ya watoto wake waweze kurudi. Na ndio maana mimi najitahidi sana niwe mbali na nyinyi kuepusha haya yote. Na sio kama nafanya makusudi Jackson. Nafanya kile ambacho mama yako mwenyewe anahitaji. Na yule ni mzazi Jackson. Lakini sasa Lina, mimi tayari nimeshazungumza na mama, mbona amenielewa? Amekuelewa ndio wewe. Lakini kitu ambacho hujui ni kwamba hawezi kuwa upande wa mtoto wake mmoja Jackson. Ameshaniambia kwamba hata Jacob anazungumza vile vile. Mimi wala sina hisia zozote na ndugu yako. Mimi nakupenda wewe, lakini nashindwa sasa nafanya kitu gani Jackson? Mama yako anahitaji furaha kwenu wote. Anasema mpaka leo hii bado hamna maelewano mazuri kabisa nyumbani. Sasa ni mzazi gani atafurahia hali kama hiyo kwa watoto wake? Na ndio maana nataka mimi niwe mbali na nyinyi ili kusudi asiwepo mmoja kati yenu ambaye anapoteza muda wake kuniwaza mimi. Lina, kwa hivyo sasa unataka kuniambia kisha tu hivyo ndio unataka kutengana na mimi? Hapana Lina, mimi siwezi kabisa kukaa mbali na wewe. Kwanza naanzaje Lina kuwa mbali na wewe? Nakupenda Lina, please, nakupenda Jackson. Nakuomba sana kwa sababu mimi nitazidi kulaumiwa kila siku. Mwisho wa siku nitaambiwa labda nimewaroga nyie. Lakini Mungu ndiye anayejua kila kitu Jackson. Alizungumza vile Lina kwa huzuni kweli kweli. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume, na mimi naitwa Felix.